Mchezo ukaanza bwana, jukwaa likaanza kuzunguka, kila mtu yupo anawaza moyoni, ni namba gani ambayo inatajwa hapo? Je, inatajwa namba 2 au inatajwa namba 5 au inatajwa namba 6, namba 7 au inatajwa namba gani? Na wakina nani ambao watakuwa kwanza kuingia katika hicho chumba? Nani ambaye atakufa kati ya mimi, kati ya wewe au kati ya yule, nani ambaye atakufa? Yo, mambo vipi, nakuletea Squid Game Season 2 na hii ni episode ya 4 na ya 5. Tuni pamoja. Episode ya 3 tuliishia baada ya Frontman kujiunga na kuwa mmoja kati ya washiriki wa mchezo. Episode ya 4 inaanza baada ya kuwa Jiani amesema aliwahi kushiriki michezo yote, basi washiriki wengine wakiongozwa na Frontman kabidi wamfuate Jiani na kumwambia bwana, kwa kuwa ulishiriki na ni mshindi katika michezo hii, basi tutajie mchezo gani ambao unafuata hapo na jinsi gani ya mchezo huo kucheza, yani jinsi gani mchezo huo ambavyo unachezwa ili tuweze kufaulu kwa pamoja, kwa sababu wewe umesema kwamba michezo hii ulishawahi kuicheza. Basi Jiani akaanza kuangalia, lakini na kuambia bwana, tunahatarisha maisha yetu kuendelea kucheza hii michezo, kwa nini tusiache, tusiendelee kuhatarisha maisha yetu? Lakini watu hawakuweza kumsikiliza bwana, watu wanapenda hela, unajua tena mtu na hela. Kwa hiyo walichagua kuendelea ili kuendelea kujaza pochi nene. Kwa kuwa walimuomba awatajie, basi ikabidi awatajie kwamba hapo mchezo ambao unafuata hapo ni Daligona, ule wa maumbo. Ikiwa utathibitika basi kuwa ndio mchezo ambao utakaofuata hapo. Akawaahidi kuwa atawaelekeza kila mtu jinsi ya kucheza mchezo huo, lakini kubwa kuliko ni kwamba mchezo huo ni umbo ambalo ni jepesi zaidi, ni umbo la pembe tatu, ndio umbo rahisi. Kila mtu akawa ametoka pale na nini, akiwa na imani kwamba da basi tutakuwa tunaenda kushinda kwa sababu tunaye mtu mzoefu katika michezo hii na tulimuona ametusaidia katika mchezo wa kwanza, basi tunaamini katika mchezo unaofuata sasa hivi atatusaidia vilivyo. Basi wakawa wamemaliza. Muda uliofika basi ikabidi mchezo wa pili uanze. Askari wa mchezo anasema karibu kwenye mchezo wa pili ambao utachezwa kwa kila timu, yani wajigawe watu watano watano. Watu wakaanza kushangaa inakuwaje na nini. Ikabidi wamfuate Jiani kumwambia wewe Jiani, kwani mchezo ndo huu uliosema Rigona, mbona uko tofauti na huu ambao umetutajia? Hivi ni kweli au unatuzingua tu? Jiani mwenyewe akawa anaanza kushangaa na nini, kushangaa, si unajua kitu ulikitegemea kitu fulani kutokea, alafu unashangaa kimeenda tofauti na vile ambavyo wewe ulitegemea. Kwa lazima uanze kushangaa, yani imekakaaje? Basi ikabidi watu wamtolee povu Jiani pale na kumwambia wewe jamaa unataka kutizingua nini? Tumeshakustukia bwana, kumbe lengo lako wewe unataka uchukue hizi hela peke yako. Tushakustukia bwana, wajinga wote tumekuwa sisi bwana. Tuliamini ujinga wako kwamba mchezo umeshiriki na ni mdhoefu, lakini kumbe wewe ni muongo na nini. Basi katika timbuli lile ikabidi Frontman aingilie na kuambia kila mtu aende kwenye mishemishe zake, leo wamwache Jiani pale. Lakini baada ya wale wote kutoka, Frontman akamwambia Jiani, bwana, mimi hata kama watu hawakuamini, ila mimi nakuamini sana na niko tayari kuungana na wewe kwa kundi moja ili tucheze huu mchezo. Basi Jiani akakubaliana na Frontman kujiunga naye ili waanze kucheza mchezo. Lakini askari akasema mchezo huu utakuwa ni Pentathlon yenye miguu sita, utachezwa miguu ikiwa imefungwa na wote kwa pamoja mkiwa mmeshikana, na wanachama atacheza kila mmoja kwa zamzamu kwa ajili ya kushinda kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Lakini mchezo wa kwanza ambao utaanza unaitwa Didakji, na wa pili ni Fresto, na wa tatu ni Gonji, na wa nne ni Spinji, na wa tano ni Jegi. Utatakiwa kuvuka mstari na kumaliza mchezo yote kwa dakika 5. Ikabidi sasa kila kundi waulizane kati ya hiyo michezo ni nani ambaye ni fundi sana katika michezo hiyo ambayo imetajwa hapo. Basi ikabidi kila mmoja aseme bwana, mimi ni mchezo fulani na ufahamu vizuri, basi mchezo fulani na ujua vizuri na nini, mchezo fulani na ujua vizuri. Baada ya mchezo hii kuisha, naomba utaniandikia comment yako hapo, ni mchezo gani ambao ushawahi kucheza kati ya hii ambayo imechezwa hapa katika Squid Game. Labda ni utotoni huko na nini, basi hakikisha unaniambia bwana. Watu ukabidi wajipange na mchezo ukaanza, na kundi la kwanza likaanza pale na nini, wakafungwa miguu, kwa wameshikana, wakawa wanatembea tembea mpaka mchezo katika mchezo wa kwanza wakawa wamefaulu, wakaenda hatua nyingine ya pili wakawa wamefaulu, ya tatu wamefaulu, na kuna wengine ambao walikuwa na feli na nini, wanapigwa risasi pale pale. Ukifaulu basi unaachiwa mpaka hatua ya mwisho. Ikafika hatua zamu ya ndugu zangu kina Frontman pamoja na Jihan. Kwa sababu Frontman alisema yeye anaweza mchezo fulani, basi ikabidi wampe huo mchezo. Lakini jamaa alipofika zamu yake kucheza ule mchezo, jamaa alikuwa anawafanyia makusudi mpaka mimi mwenyewe nilitamani niingie nikampiga makofi kwa sababu anazingua, anawafanyia makusudi wenzie. Ai, kwa sababu anajua nini anakifanya. Yaani anazungusha kamba alafu badala ya kurusha mbele anarusha nyuma. Wakati huo huo muda unaenda ise. Lakini mwisho wa siku wakafaulu bana kupita. Basi wakarudi ndani, kila mtu anampongeza mwenzie kwa ushindi. Sasa ilikuwa ni lazima baada ya mchezo huo kuisha ipigwe kura, wanaotaka kuendelea, wanaotaka kuondoka, basi zipigwe kura pale. Kwa kila mmoja akasogea katika ile sehemu ya kupiga kura ambayo ina X na O. Basi bwana, mtu wa kwanza kupewa agizo kwamba kwenda kusogea kupiga kura alikuwa frontman. Lakini kwa awamu hii frontman alibonyeza X kwamba anamaanisha hayuko tayari kuendelea na mchezo, yuko tayari kurudi zake nyumbani. Lakini pia hivyo hivyo na watu wengine wakafuata, wenye kupiga O wakapiga O, yani kumaanisha wanataka kuendelea. Wenye kupiga X wakapiga X kumaanisha kwamba hawahitaji kuendelea na mchezo, wanataka kurudi makwao. Lakini mwisho wa siku watu wa kuendelea na mchezo wakashinda, yani wale kundi O. Basi kundi X wakasikitika na nini kurudi katika sehemu zao ili kusubiri mchezo wa kesho ambao unafuata, mchezo wa tatu. Sasa mchezo wa tatu ukafika, ikasikika sauti inasema kwamba mchezo utakaokuwa unachezwa ni mingo, ambao mtachanganyika kwa pamoja, na hivyo wachezaji wote mtaingia kwenye jukwaa la katikati, na mchezo ukianza jukwaa litaanza kuzunguka, na ukisikia idadi basi unganeni na hiyo idadi iliyotajwa, kisha mwingie kwenye vyumba ndani ya sekunde 30, na ambao watakuwa wamesalia watakufa. Sasa ikabidi wajiulize itakuwaje kama wakichagua idadi ya watu wawili au watu watatu au watu kadhaa chini ya kundi lao watu watano, itakuwaje? Basi mchezo ukaanza bwana, jukwaa likaanza kuzunguka, kila mtu yupo anawaza moyoni ni namba gani ambayo inatajwa hapo. Je, inatajwa namba 2 au inatajwa namba 5 au inatajwa namba 6, namba 7 au inatajwa namba gani? Na wakina nani ambao watakuwa kwanza kuingia katika hicho chumba? Nani ambaye atakufa kati ya mimi, kati ya wewe au kati ya yule, nani ambaye atakufa? Basi kila mtu akawa anazunguka katika lile jukwaa huku anafikiria, yeye mchezo huu atakufa au ataendelea. Bwana, mimi naishia katika episode hii ya 5. Tukutane katika episode ya 6 na ya 7 ikiwa ni final. Mimi naitwa Kingson, usisahau kusubscribe, ku like, ku follow ili kuendelea kufuatilia episode hii katika season ya Squid Game, season ya pili kabisa. Bado episode ya 6 na ya 7 nakuletea hapa sasa hivi. Usitoke.